Naam, hii ni Sema Africa Media na mimi ni Humphrey James kutoka Sema Africa Media. Tunaongea kwa maarifa katika The Kick Off leo bwana, nitakupitisha katika stori za kimichezo tukianzia hapa ndani bwana, rais wa Young Africans Engineer Hersi Said pamoja na rais wa shirikisho la mpira hapa Tanzania Wallace Karia wapo huko jijini Doha katika nchi ya Qatar wakiwa wamehudhuria mkutano wa FIFA. Na tukisalia hapa hapa nchini Tanzania, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itakwenda kucheza michezo yake mitatu katika hatua ya makundi ya michuano ya AFCON katika viwanja vitatu tofauti. Mchezo wake wa kwanza Disemba 23 atakwenda kukipiga dhidi ya Nigeria katika uwanja wa Stade de Fez huko katika jiji la Fez nchini Morocco. Na mchezo wa tatu dhidi ya Uganda Disemba 27 atakwenda kupiga katika uwanja wa Al Medina huko Rabat. Na mchezo wake wa tatu Disemba 30 atakwenda kukipiga dhidi ya Tunisia katika uwanja wa Prince Moulay Abdellah jijini Rabat huko nchini Morocco. Na tukienda katika anga za kimataifa, timu ya taifa ya DR Congo itaingia katika michuano ya AFCON na kikosi cha wachezaji 26, na huku mchezaji mmoja tu ambaye anacheza katika bara la Afrika, soka barani Afrika, na si mwingine ni Fiston Kalala Mayele. Huyo ndo atakuwa ni mchezaji ambaye anacheza katika ligi za Afrika, wachezaji wengine wote wakitokea barani Ulaya na kwingineko. Na timu ya taifa ya Morocco imeweza kufuzu katika hatua ya fainali katika mashindano ya FIFA Arabic Cup huku wakimfunga timu ya taifa ya UAE mabao 3-0 na kuifanya timu ya taifa ya Morocco kufuzu katika hatua ya fainali, wakienda kukutana na timu ya taifa ya Jordan ambayo ilimtoa Saudi Arabia katika mashindano hayo na kufika hatua ya fainali. Amad Diallo, mchezaji wa Manchester United na timu ya taifa ya Ivory Coast, amesema kuwa United itashinda michezo yake yote iliyobaki, yeye na Mbeumo wakiwa katika majukumu yao ya timu ya taifa katika michuano ya AFCON. Na United hapo jana imelazimika kutoa sare mabao 4-4 dhidi ya klabu ya Bournemouth hapo jana, ikiwa ni mwendelezo wa ligi ya EPL. Naye kocha wa timu ya taifa ya Uingereza Thomas Tuchel amemsifia mchezaji wa Uingereza na timu ya Olympique Marseille ya huko Ufaransa Mason Greenwood. Amesema kuwa kinda huyo ame.